Toa taarifa fupi tu ya hija. Hija ya safari hii kwetu imekuwa ngumu sana, na imekuwa ngumu kutokana na masharti waliotuwekea kule wenye hija yao. Nikisema wenye hija yao mtanifahamu zaidi, kwa sababu mtu akiwa na kitu anakupangia unachotaka yeye ndio wewe ukifanye, na sisi ndio tumekuwa watumwa wa kufanya. Kwa hiyo kwanza hija tushamaliza, suala la hija limeshakwisha, hakuna na lishafungwa. Washafunga zamani virago vyao wao, washamaliza hija na sisi tushamaliza hija, alhamdulillah. Tuliosajili tushasajili, tunaenda kusajili bado ziko nafasi za kusajili tunazo, lakini hija tushaimaliza na alivyotaka na amefanikiwa hilo, alhamdulillah. Sisi ndo kazi yetu kusubiri wale wanakuja kuhiji sasa. Sasa kama watu hawajaja kuhiji, na kwa uzoefu wa taasisi ndo tumeweza kusimama nalo. Lazima tukwambie ni ukweli, kwa sababu hapa wahadhiri hao wanaozungumza nini kuhiji, ili mpate kufahamu. Na hii sio mje nyinyi tu kuja kuhiji hapa, mnakuja kuhiji ndio mje kusikiliza semina. Mnatakiwa mje na watu wengine, kwa sababu hapa pana faida mbalimbali. Kuna wanaosemwa hapa pengine watu wanawagusa moja kwa moja, wanatanabahi, wanajua nini wafanye. Kwa hiyo hizi semina mkija, msiwache hata watoto zenu, wachukueni, njoni nao waje kusikiliza, huenda akapata chochote. Hapa pana mawaidha, pana fadhila chungu nzima. Na ukiingia mwezi wa Ramadhani, tutaanza na fadhila za Ramadhani kwanza, kuzungumzia Ramadhani ili watu waijue Ramadhani. Tusizungumze hija watu wakawa wanaijua hija, watu Ramadhani hawaijui, watu sala hawazijui. Mkija sehemu kama hizi mnapata kujua mambo mengi. Inshallah leo tumefilisika hapa, kuna mihadhara mingi, kuna makongamano. Tulikuwa tupate watu wakuja hapa, lakini watu waliotuzidi nguvu wamewachukua wao. Kuna kongamano Baitul Madinatul Bahri, kuna kongamano Haile Selassie, kuna makongamano sehemu nyingine. Kwa hiyo watu wamekwenda, na kwa sababu Jumapili hii ya mwisho wa mwezi wa kula mchana unaingia Ramadhani, kwa hiyo watu wote imenasibika kufanya hivi ili kupata watu kueleza wale yatakayofanyika katika mwezi wa Ramadhani. Hija tutakuwa tunayo kila Jumapili na tutaanza hapa saa 3 Ramadhani ili tumalize mapema. Leo tumechelewa kwa sababu mwanzo, Waswahili wanasema mwanzo mgumu, na tunakubali hilo. Tunaujua mwanzo mgumu, lakini inshallah tujitahidini mwezi wa Ramadhani saa 3 tuwe hapa, ili saa 5 tuwe tumeshamaliza. Kila mmoja atawanyike akatafute riziki na kufunga, afanye ibada zake. Watu wana programu mbalimbali. Inshallah nafikiria maswali yako tayari huko au hakuna maswali? Wale wale tukwambia twende kule, wanatupa ruksa tukaenda sisi. Wanavyoona wao Wanavyoona wao yao wao ile. Ndio maana anatuwekea vikwazo, fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu hija mwaka huu haijawahi kutokea. Hija zote kila mwaka inakuwa inakwisha Shawwali, baada ya Ramadhani Shawwali, tena Shawwali mwishoni huko ndio mnafanya fanya mambo ya kwenda mahoteli, kutafuta mahoteli, kufanya nini. Lakini safari watu toka Disemba watu tunatafuta mahoteli na Januari, alhamdulillah, lakini tumeweza na taasisi changa. Lakini mnaona taasisi hii mpya, taasisi si mpya, jina tu jipya, lakini watu wazoefu, watu tunajua nini kufanya, na ndio maana tukafanikisha hayo yaliyokuweko. Kuna taasisi nyingi zimeshindwa, hasa bara. Nikwambieni, taasisi nyingi zimeshindwa kupeleka watu Maka kutokana na hii kadhia iliyokuwepo. Naona nimesema taasisi yao, umenifahamu mara moja, imekujia question kwamba mbona amesema yao na hija ya Mungu, lakini wako wakule wameimiliki wale wanaifanya hija ni yao. Kuna watu wanazuiliwa wasende hija, wanaambiwa msije kuija, nchi fulani isije kuhija hapa, au mtu fulani asije kuhiji hapa, hatutaki aje kuhiji. Sasa wale ndio wenye hija sasa hivi, mbali ya kuwa ibada, lakini wakikukataa. Na kuna watu wanazuiliwa airport, wanaambiwa rudini, hatukutakini. Shatokezea hayo. Ndio.